Mambo vipi, mambo vipi watongwa nguvu. Leo hii tumekita kambi maeneo ya Tononoka katika mji mkuu wa Mombasa, na leo hii tuko hapa na binti fulani hivi, binti mrembo sana, na labda nyuma yangu utaweza kupisha tu kidogo uangalie, kuna mambo fulani ambayo yanaendelea huku nyuma yangu, na tuko tayari tunajiandaa katika ghafla ama hafla hii ambayo imekuwa imeandaliwa na Eric Omondi mwenyewe, na tuna hapa binti ana talanta na labda tunataka tumjue anaitwa nani, anatokea wapi na anafanya nini, labda tuambie tu.
Mi naitwa Sophlyn, that is my real name and my art name. Mi ni mkazi wa hapa Tononoka, all I do is just music. So, nimekuja hapa leo kwa hii hafla nione vile kutakuwa ama vipi.
Hey, unapendeza dada. Siri ya kupendeza nini?
Asante. I think ni happiness na kuwa na hope, vitu zinaweza change tu baadaye mambo yakakuwa poa.
Okay, labda hafla hii ulipata vipi, ulifahamu vipi kuhusiana na hafla hii?
Nimekuwa nikijaribu kuminbox Eric mara mingi, but venye mimi naishi hapa Tononoka, he came to look for a permit. Mimi ni jirani ya OCS, hapo ndo nikapata kumeet naye. You can say ni Mungu tu yani.
Okay. Ni Mungu. So wewe labda ni lipi ambalo huenda likatokea katika uwanja huu wa Tononoka labda kutokana na ufahamu wako?
Leo naona tunanuia kupata entertainment kutoka kwa wasanii kadhaa kadhaa. Pia tunatafuta hizo 1000 signatures. So you know what is going on in our country.
Unaposema you are looking for the 1000 signatures, hizi signatures 1000 mnazitafuta, mnataka kufanyia nini?
We just want change. There's nothing else. See beefing. We just want change. Yes, yani tumechoka tu. Tuko mwani manze, look at how I look. Sina hata do. Tuko mwani, it's not just good. You just want change. That's all.
So we mwenyewe unajihusisha na nini? Unajihusisha na nini?
Huku kuna mabiashara ndogo ndogo lakini vitu haziendi mwanangu, sikudanganya. Vitu haziendi tu. We need to tukuwe na njia mbadala. We look for how to help our people. Nataka kila mtu kama kuinuka tunainuka all of us. Si eti watu mtu mmoja ndio ana kila kitu, wengine they have nothing.
Okay.
Yeah.
So yani mnataka ile balance katika jamii.
Balance, exactly, but that's the word, balance.
So you said you are a musician. Maybe can you unaweza kuchania mistari kidogo za nyimbo zako kidogo, at least you entertain watazamaji wetu.
The song that I was famous for ilikuwa inaitwa Mfunge Kamba. I know most of you, si ma Gen Z lakini ma generation yangu X wanaweza kuwa wanajua. Kama kweli wampenda mshikaji wako, mfunge kamba, mfunge kamba. Nikipita yuanita, nendako yuanifuata, mfunge kamba, mfunge kamba. Classic man, more to come. Ama vipi?
These people are watching you. They are eager to see your work. They want to listen to your music. Where can they get you?
As I said, watu wengi wako huku wana talents, watu wameanguka mbaya. If they allow me, wanipatie hii support, I have so much to offer.
All right.
I have too many, I can help people too. Si eti upewe hiyo post ya kuwa msanii, you have a big, yani unakuwa na, what do I say, watu wengi nyuma yako wenye unafaa uwasaidie kwa njia moja ama nyingine.
Okay.
That's all I want.
Your social media handles?
My social media handles, for now, I'll just keep it for later. Thank you.
Maybe a YouTube channel. You can just share it. Maybe you can get one or two people going there, subscribing, following you up.
Yeah. You, Sophlyn, you just go, you search for Sophlyn, you'll find everything.
Your music is there.
Yeah.
Waende wakuwe entertained.
Yeah, Phlyn.
Your last message.
My last message.
What message do you have to Eric Omondi and the team that are coming to Tononoka grounds to come and perform, to come and share different ideas with the youth?
I actually am honored to be part of it, kujua kwamba yani wamekuja kusaidia watu. Nimefurahi sana kwa hii event yenye imefanyika hapa. That's all I can say.
All right.
Yeah, and congratulations guys for trying so hard to change, na change itakam.
All right. We believe in that.
Thank you.
We believe that change is going to come, and we really support Eric Omondi.
Thank you. Karibuni Mombasa, karibuni Tononoka. This is my home.
Thank you. Bye-bye. So guys, I think we just see a lady here explaining to us things that are going to happen on the ground of Tononoka. Some few minutes to come, there are a lot of things that are going to happen on this ground. Remember, Tononoka ground has a very big significance to the people of coastal region. And right here, Eric Omondi will be doing some great things in the same ground. So tunawakaribisha nyote katika uwanja huu wa Tononoka. Kando yangu hapa hivi naona tumeletewa kijana mwingine hapa. Kama kawaida katika uwanja wa Tononoka tunaye msanii hapa, labda aweza kutufahamisha kwa majina. Unaitwa nani?
Mimi naitwa MC Black.
Nitakushikia tu.
MC Black.
MC Black.
MC Black. Yeah, from True Ballers. Yeah.
Wow, so tell us about your work.
Ndio, sisi tunafanya mziki na mziki wetu sisi ni vijana wenye wameungana hapa mtaani Tononoka, wale wanaosemekana kwamba ni jamii yani imewachoka, yani wamechoka, wale choka mbaya, ndio sisi tunawachukua na tunajaribu kutengeneza mambo mawili matatu kwa ajili ya kutengeneza sanaa zetu, sababu kuna watu wana vipaji tofauti tofauti, wengine wanaimba, wengine ni madansa, ambapo sasa ukiangalia hakuna ajira, ushanielewa. Na hiyo ili kujitengenezea ajira sisi wenyewe tunajitengenezea makundi ya kudance na kuimba.
Unajua katika industry ya sanaa, you need to have capital. You need to have money to support the talents.
Ndio. Ndio.
How are you funding your activities?
Sisi sema sasa tukiandaa kama vile tamasha ndo hapo tuna ndio sababu wanakuja watu tofauti tofauti kama wakubwa nini pale pale wanatutunza na tunapata pesa, lakini sisi wenyewe hakuna mahali tunatoa pesa.
Sasa hili ambalo limeandaliwa katika uwanja huu wa Tononoka, ambalo Bwana Eric Omondi mwenyewe atakuwa anawasili hapa na wasanii mbalimbali. Je, nyinyi kama vijana wa mtaa huu, Bwana Eric Omondi patia nafasi labda ya kusimama kwenye jukwaa?
Lakini kama mimi mwenyewe binafsi nimefanya kusikia tu, sijawahi pata mwaliko wala sijawahi husishwa, lakini nimesikia yuko area na amezunguka hapa mtaani, lakini hajatuhusisha sisi wenyewe kama True Ballers, vijana wa mtaa.
Okay.
Nasikia alikuwa kwa shule pale.
Okay. Ujumbe wako kwake na wale wote ambao watakuwa wanahusika katika tamasha hili.
Itakuwa fresh tu sababu mimi naamini watu watakuja na itakuwa poa.
Okay.
Ndio.
Shukran bro. Labda kwa majina unaweza ukarudia?
Kwa majina naitwa MC Black.
MC Plug. So guys, una media handles?
Handles like sisi tunajiita True Ballers, True Ballers.
Uko na media social? Okay. So enda pale kwenye.
Ukiingia kwenye YouTube ukisearch pale True Baller unatupata.
Alright guys, let's go there, let's subscribe to their channel. Let us give them and show them a big support. Thank you guys. Sawa bro. Fiti.